Jamaa, zikiwa zimesalia siku 10 tu kuanza kwa michuano mikubwa kabisa duniani, hapa namaanisha michuano ya Kombe la Dunia ambayo inatarajiwa kuanza Juni 14 nchini Russia. Kuna matukio mengi sana ambayo yanaendelea kutokea kuelekea katika michuano hii mikubwa duniani. Baadhi ya matukio hayo ni pamoja na kuchezwa baadhi ya mechi za kirafiki, vile vile timu kuendelea kutaja vikosi vyao au wanaume watakaoenda kuwakilisha nchi zao katika michuano hii mikubwa kabisa duniani. Tumeshuhudia leo Joachim Low, kocha wa timu ya taifa ya Ujerumani, ametaja wanaume 23 watakaoenda kuwakilisha timu ya taifa ya Ujerumani, na tumeona winga machachari kutoka klabu ya Manchester City Leroy Sane akipigwa chini na Joachim Low. Vile vile Martinez, kocha wa timu ya taifa ya Belgium Belgiji, ametaja wanaume 23 watakaoenda kuwakilisha timu ya taifa ya Ubelgiji, huku akimuhusisha captain wa timu hiyo Vincent Kompany, licha ya kupata majeraha katika game ya juzi ambao walimenyana vikali na Ureno. Vitu vingine ni mechi ambazo zinaendelea. Tumeshuhudia timu ya taifa ya Ufaransa wakipata matokeo mbele ya Italy, vile vile timu ya taifa ya Brazil ikipata matokeo mbele ya Croatia, vile vile timu ya taifa ya Ujerumani wakipata matokeo mabaya wakipigwa 2-1 na Austria. Huku tumeshuhudia Manuel Neuer, kipa huyo na captain wa timu ya taifa ya Ujerumani, akirudi lakini akishindwa kuisaidia timu yake ya taifa ya Ujerumani kupata ushindi mbele ya Austria. Ikiwa zimesalia siku chache kabisa kuelekea katika michuano mikubwa duniani, yafahamu makundi matatu ambayo yanasemekana kuwa ndo makundi ya kifo. Makundi hayo ni pamoja na kundi B, kundi D pamoja na kundi G. Kundi B likiwa na timu ya taifa ya Hispania, timu ya taifa ya Ureno, timu ya taifa ya Morocco na timu ya taifa ya Irani. Kundi D ikiwa na timu ya taifa ya Argentina, timu ya taifa ya Nigeria, timu ya taifa ya Croatia na timu ya taifa ya Iceland. Kundi G likiwa na timu ya taifa ya Belgium au Belgiji, timu ya taifa ya Tunisia, timu ya taifa ya Panama na timu ya taifa ya England. Lakini tukiliangalia kidogo tu kundi B ambalo lina Uhispania, Ureno, Morocco pamoja na Irani, tunajua kwamba Uhispania wakiwa chini ya kocha mpya kabisa ambayo tunajua alikuwa anafundisha timu ya Porto kutoka nchini Ureno. Hapa namzungumzia Julen Lopetegui, ataiongoza kwa mara ya kwanza kabisa timu ya taifa Uhispania wakiwa na rekodi ya kufanya vizuri katika michuano hii mnamo mwaka 2010 walipokuwa mabingwa katika michuano ambayo ilifanyika kwa mara ya kwanza katika ardhi ya Afrika nchini South Africa. Licha ya kufanya vizuri mwaka 2010, vile vile mwaka 2012 walifanya vizuri katika michuano ya Euro ambayo ilifanyika nchini Ukraine pamoja na Poland baada ya kuwapiga timu ya taifa ya Italy. Hawana rekodi mbaya sana timu ya taifa ya Hispania. Vile vile katika ranki za FIFA wakiwa nafasi ya 8 na wakiwa wameshiriki michuano hii mara 15. Hivyo ni miongoni mwa timu ambazo zinapewa nafasi ya kuchukua michuano mikubwa kabisa duniani. Vile vile juzi tumeshuhudia Rais wa Russia Putin akiipa nafasi timu ya taifa ya Hispania akisema ndio timu pekee ambao wanaweza wakafanya vizuri katika michuano hii. Tukigeukia upande wa pili kwa Fernando Santos, timu ya taifa ya Ureno, hii ni timu ambao walifanya vizuri mwaka 2016 katika michuano ya Euro ambayo tunajua walikuwa mabingwa katika finali iliyowakutanisha wao pamoja na timu ya taifa ya France ambao ndio walikuwa waandaaji wa michuano hii. Vile hawa jamaa Ureno wameshiriki mara 7 kati ya mara 21 tangia michuano mikubwa kabisa ianze mnamo mwaka 1930, huku wakifanya vizuri mwaka 1966 kwa kushika nafasi ya 3. Hivyo ni timu ambayo inapewa nafasi kufanya vizuri katika michuano hii wakiongozwa na captain, mchezaji bora wa dunia mara 5, hapa nazungumzia Cristiano Ronaldo CR7. Timu nyingine ambayo inashiriki katika kundi hili ambayo ni kundi B, tunaangalia ni Morocco inayotoka katika bara la Afrika ikiwa katika nafasi ya 42. Licha ya kuonekana kufanya vibaya katika michuano hii wakiwa wameshiriki mara 5 kati ya 21, huku mwaka 1986 ndo walifanya vizuri katika michuano mikubwa kwa kufika hatua ya 16 bora, wakiwa chini ya kocha ambaye tunajua alifundisha timu nyingi ikiwemo Zambia pamoja na Ivory Coast. Huyu ni Mfaransa Herve Renard. Vile vile timu ya taifa ya Irani kutoka bara la Asia wakiwa chini ya Carlos Queiroz. Queiroz bana alikuwa kocha msaidizi katika klabu ya Manchester United mara mbili, vile vile akawa kocha wa Real Madrid. Queiroz bana anaongoza Irani wakiwa katika nafasi ya 36 katika renki za FIFA, wameshiriki mara 5 kati ya mara 21 wakiongozwa na kapteni Masudi Shojaian.
Hizo ni timu nne zinazoliwakilisha kundi B ambalo ndo linasemekana eti ndo kundi la kifo. Baada ya kuangalia issue ambazo zinahusiana na michuano ya kombe la dunia ambayo inatarajiwa kuanza Juni 14 nchini Russia, tuangalie kidogo tu ligi ya mpira wa kikapu nchini Marekani almaarufu NBA ikiwa imefikia katika hatua ya fainali ya kumtafuta bingwa wa ligi hiyo. Bana, leo alfajiri umechezwa mchezo wa pili, mwendelezo wa game 7 katika kumtafuta bingwa huyu wa NBA. Tumeshuhudia mchezo wa pili ukichezwa katika dimba la Oracle Arena, Oakland, California, dimba ambalo linamilikiwa na Golden State Warriors. Ni wanaume wawili, mmoja kutoka Western na mwingine kutoka Eastern. Hapa nazungumzia Golden State Warriors pamoja na Cleveland Cavaliers. Hii ni mechi ya pili, wanaume wakitoana jasho, lakini tumeshuhudia Stephen Curry aliyozaliwa mwaka 1988, miaka 30 iliyopita katika mitaa ya Akron, Ohio nchini Marekani, akisaidia kwa mara nyingine tena Golden State Warriors kufanya vizuri katika game ya pili, kuondoka na matokeo chanya katika mchezo wa pili dhidi ya wapinzani wao wakubwa kabisa Cleveland Cavaliers, ambao tunajua hii ni fainali ya nne mfululizo wa ligi hii kubwa kabisa duniani ya NBA nchini Marekani. Bwana Stephen Curry amesaidia tena Golden State Warriors kuondoka na vikapu 122 dhidi ya vikapu 103 vya Cleveland Cavaliers. Tunajua katika mchezo wa kwanza Golden State Warriors waliondoka na matokeo chanya baada ya kuibugiza bila huruma Cleveland Cavaliers jumla ya vikapu 124 kwa vikapu 114 vya Cleveland Cavaliers. Bwana mwanaume Stephen Curry amepiga vikapu 33 huku mshikaji wake KD Kevin Durant akipiga vikapu 26. Lakini kwa upande wa Cleveland Cavaliers tumeshuhudia LeBron James akipiga vikapu 29 huku Kevin Love akipiga vikapu 22. Mechi zijazo mbili tutahamia katika dimba la Quicken Loans Arena mitaa ya Ohio, ambapo ni uwanja unaomilikiwa na Cleveland Cavaliers. Tutacheza game mbili kukamilisha game nne. Tutashuhudia je, LeBron James ataweza kuibeba Cleveland Cavaliers kwa mara nyingine au Stephen Curry ataendeleza ubabe kwa washikaji wa mitaa ya Ohio. Tukicheza game mbili ya Quicken Loans Arena, tutarudi tena Oracle Oakland, California, tutacheza game moja alafu tutarudi Quicken Loans Arena, alafu tutaenda kumalizia ligi yetu katika mitaa ya Oakland, California katika dimba la Oracle Arena. Swali ni je, Stephen Curry akisaidiana na KD Kevin Durant wataisaidia timu yao ya Golden State Warriors kuondoka na ubingwa wa tatu katika nyakati nne walizokutana na Cleveland Cavaliers, au LeBron James atafanya backup na kuweza kushinda kombe la pili akiwa na Cleveland Cavaliers katika fainali ambazo wameingia mara nne na Golden State Warriors. Bana, anayekuletea issue hizi zote kuhusiana na ligi ya mpira wa kikapu nchini Marekani, vile vile na habari mbalimbali za michezo zikiwemo za kombe la dunia ni mshikaji wako on the only Mafia in town, niite LJ. Vile vile unaweza kuendelea kupata au kupakua habari zetu kutoka Bongo5 endapo utadownload application ya Bongo5. Vile vile unaweza ukasubscribe katika akaunti yetu ya YouTube ili uendelee kujionea videos na vitu vingine vikali kuhusu mziki na mambo ya michezo. Endelea kufuatilia Bongo5.